Waziri Ummy ameyasema hayo wakati wa ziara yake ya kutembelea ujenzi wa vyumba vya madarasa mapya 14 na ofisi mbili za walimu katika shule ya sekondari Saruji yaliyojengwa kwa fedha za Uviko 19, ambapo amesema hatosita kuwachukulia hatua walimu wakuu watakaobainika wanaendelea kuchangisha michango isiyofuata utaratibu mashuleni.
Michango isiyofuata utaratibu, tutalala mbele na nyie. Na mimi nataka kuambia walimu mkuu, siteni. Tumeshashusha vyeo walimu wakuu wawili ndani ya wiki mbili. Kwa hiyo kwa sababu kuna vyombo vya habari, tuleteeni taarifa ya shule yoyote ambayo ina michango isiyofuata utaratibu. Rais Samia anaendeleza elimu bila malipo. Rais Magufuli alianzisha sera hii, alikuwa anatoa bilioni 23 kila mwezi. Rais Samia ameongeza bilioni 26.
Aidha, Waziri Ummy amewaelekeza wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kuhakikisha wanatumia mapato yao ya ndani kujenga matundu ya vyoo kwa ajili ya wanafunzi kupitia mradi wa madarasa mapya wanayojenga nchi nzima.
Rais Samia ametuwezesha, tumejenga madarasa ya sekondari 12,000, tumejenga madarasa ya shule shikizi 3,000 nchi nzima. Ninawaelekeza wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kutumia mapato ya ndani kama walivyofanya halmashauri ya jiji la Tanga kujenga matundu ya vyoo kwa ajili ya wanafunzi. Na tumeelekeza kama umeongeza madarasa mawili, maana yake kila darasa moja tunataka tundu moja la matundu mawili ya vyoo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa amesema wamekamilisha kwa 100% ujenzi wa shule zote katika jiji la Tanga na kupendekeza shule hiyo badala ya kuwa na mchanganyiko iwe ya wasichana watupu ili waendelee kutoa hamasa kwa Wanatanga.
Kwa kazi kubwa unayoifanya, tungeomba wewe na tutaomba kwa wenzetu wa baraza la madiwani wabariki, ikiwezekana hii shule badala ya kuwa ya mchanganyiko iwe ya girls tupu, ili tuendelee kutoa ile hamasa kwa Wanatanga. Na Mungu akikupendeza, hata tukiita jina lako kwa kweli haitakuwa shida. Hii ni kuthamini na kutambua mchango mkubwa ulionao wewe binafsi kwa Wanatanga, lakini kwa Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo.
Na ujenzi wa madarasa 14 na ofisi 2 chini ya mpango wa Uviko, Halmashauri ya Jiji ya Tanga iliamua kujenga choo na maabara kupitia mapato ya ndani, ambapo shilingi milioni 20 za awali ziliingizwa na baadaye milioni 50 zimeingizwa kwa ajili ya kumalizia ujenzi huo wa maabara pamoja na vyoo.
Hadija Bagasha, EATV saa 1, Tanga.